Araza ashitse twinjira muri bajaje,
Alipofika tukaingia kwa bajaji,
turazamuka ngo tuje gushika kuri stade.
tukapanda. Tulipofika karibu ya stade,
Umuntu wari udutwaye aratubwira ngo nahabaza basigara,
mtu aliyekuwa anatupeleka akasema ni hapa watu wanabaki.
kuko twagiye duha dutera urwenya cyane nje nawe.
Kwa sababu tulienda tukitania mimi naye,
Ndamubwira nti: "Se wakwemeye ukadushitsa hariya wana?"
nikaambia ule bwana asikubali utufikishe hapo mbele.
Arambwira ngo namukundishije cyane, ngo kuba mpaye ngena ntera urwenya n'umwana wanje, ngo nimposha anjane.
Akasema mama, umenipendeza sana kwa sababu unafanya utani na mtoto wake, acha nikubebe.
Aratujana tugeze imbere, turururuka.
Akatupeleka huko mbele,
Bienvenu ari muzima,
tukashuka Bienvenu akiwa mzima,
arururuka nanje ndururuka, nije wari hagati
nikashuka naye akashuka, ni mimi nilikuwa katikati na baba yake akashuka.
na arururuka. Turagenda, ntitwavuye nk'aha na hariya ku muryango.
Hatukufika kama hapa na hapo kwa mlango.
Isi arahindukira aravuga ngo tugiye tutavugishije shefu.
Baba yake akasema, tunaenda bila kuongelesha chef.
Ndamubaza ngo: "Se kwa shefu nihe?"
Nikamuuliza kwake ni wapi?
Arambwira ngo inzu ya shefu ngiyi.
Akaniambia nyumba yake hii.
Ndahindukira, kurya mpindukiye ngiye kurangiza kwa shefu,
Nikageuka. Hivi kugeuka tu niangalie hiyo nyumba ya chief,
numvishije gusa ko avuga ngo "Jesus."
nilisikia tu anasema Jesus.
Mpindukiye gutya mbona yagogomye ariko aragenda.
Nilipogeuka nikaona anaanza kugonja akirudia nyuma.
Nterera ikarita, ndeba umusoda twari kumwe kera yamufashe,
Tayari nikaona mwanajeshi tulikuwa naye amemkamata,
ngo agire ngo aramufata barananirwa bombi baragenda, ndamufata
akamzidia kilo, wakaanza kuyumba wote, nikamchukua.
ngo tuje kumwisa hasi,
Karibu tumfikishe chini,
numva ko asohora urwuka.
nikasikia anatoa hewa.
Ndamubaza: "Se Bienvenu, uhuye n'iki?"
Nikamwambia Bienvenu, nini nakufikia?
Ntiyamvugishije,
Hakunijibu,
uko iryo jambo yavuze ngo "Jesus",
isipokuwa hilo neno alilosema Jesus.
Bienvenu ntiyavuze, arika hasi.
Bienvenu hakusema, akashuka chini.
Ngo agere aho ngo ahumure agiye kundeba,
Alipotaka kufungua macho kuniangalia,
sanga amaraso yose yisutse mu maso.
nikakuta na damu inamjaa machoni.
Ndavuga ngo: "Mana, ni iki kikibaye?"
Akasema Mungu, ni nini hii?
Ngo twike hasi, Bienvenu ararangiza.
Tulipofika chini tu akakata.
Subscribe to Papa Legend TV.
Yesu ashimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuvuga ngo Yesu ashimwe muri uyu mwanya
Najua kusema shukrani kwa Mungu kwa wakati kama na huu ni vigumu sana,
biragoye cyane, ariko mutwihanganire ibiba byose,
lakini mtuwie radhi kwa kila jambo,
kuko yarakomeretse.
kwa sababu mioyo inaumia.
Nshimiye Imana kuko Imana yatugejeje hano ku munsi wa gatatu wa Bienvenu.
Nashukuru Mungu kuwa tunafika sherehe ya tatu ya Bienvenu.
Twakoze umunsi w'amavuka wari mwiza cyane, wari ibitwenge.
Tumefanya siku yake ya kuzaliwa, ilikuwa furaha na cheko.
Dukora umunsi wa mariage wari ibitwenge.
Tukafanya siku yake ya ndoa, ilikuwa ya cheko.
N'uyu munsi ubereye kuba uw'ibyishimo nubwo urimo umubabaro,
Na siku ya leo inapashwa iwe ya furaha ingalawa mna huzuni,
ariko tubereye kugira ibitwenge.
lakini inatupashwa tuwe na cheko.
Yesu ashimwe.
Amen.
Tubwiye abagabo bose ngo mwihangane,
Tunaambia wababa wote pole.
mwapfushije intwari, umuntu wabafashaga mu tuzi.
Mmempoteza shujaa aliyekuwa akiwasaidia kikazi.
Twihanganishije ababyeyi bose b'abamama ngo mwihangane,
Tunatoa pole kwa wamama wote,
mwapfushije umwana, nimwe mwamubyaye.
mmempoteza mtoto, ni nyinyi mmezaa.
Twihangashije abasore bose babanaga na Bienvenu,
Tunatoa pole kwa vijana wote waliokuwa wakiishi na Bienvenu.
twihanganishije abapfakazi bose Bienvenu yafashaga,
Tunawapongeza wamama wajane ambayo alikuwa akiwasaidia.
nihanganishije imfubyi Bienvenu yishuriraga.
Tunatoa pole hata kwa mayatima ambaye alikuwa akiwalipia.
Ndababwiye ngo mwihangane,
Nawaambia farijikeni,
igihe cyari iki
muda ulikuwa huu, muda wa Bienvenu.
cya Bienvenu. Nihanganishije ba nyirasenge
Natoa pole kwa washangazi,
na famille Kega
kwa jamaa ya Kega
na mutualité yose.
na hata mitiwalite yote.
Imana ishimwe.
Mungu asifiwe.
Bienvenu twamuvuga.
Bienvenu tukimzungumzia
Umunsi wohereye.
usiku unaweza ukaingia.
Kandi mutwihanganire tuvuge Bienvenu,
Na kweli mtuvumilie tumzungumzie Bienvenu
turababaye, dufite umubabaro mwinshi,
kwa sababu tuna huzuni mwingi,
ariko mureke tuvuge Bienvenu uno munsi wo mwisho.
lakini mvumilie tumzungumzie kwa sababu ni siku yake ya mwisho.
Kandi aha mpagaze
Na hapa naposimama
ndi Nyabade kandi ndi Mugema.
mimi ni Nyabade na pia ni mume wangu Mgema.
Muzi kuko akazi kabo katamwemereye kuba ari hano,
Mnajua kazi yake haikumruhusu awe hapa,
ni cyo cyatumye naje mbazanira umurambo wa Bienvenu,
na ni hicho kimfanya mimi niwaletee mwili wa Bienvenu
kuko mu nshuti n'abavandimwe bose bamusezere.
ili jamaa na marafiki wamwage.
Bienvenu yari umwana wanje.
Alikuwa mtoto wangu.
Mu mwanya umwe wasangaga tuburage ukagira ngo none si umwana wanje.
Wakati mmoja tulikuwa tukitania naye, hutoweza kukubali kama ni mtoto wangu.
Hari igihe twagiranye na Bienvenu ikibazo, nja iriya muri Kenya,
Kuna wakati tulikuwa na kufarakana kidogo, nikaenda huko Kenya.
ngo abone ndarakaye,
Alipoona nasirika,
Bienvenu yihutira kuja kundeba kugira ngo atengeneze.
akakimbilia kunitafuta ili tutengeneze.
Imana yo mu ijuru ishimwe.
Mungu wa mbinguni asifiwe.
Kandi ndamubabarira,
Na nikamsamehe
kandi birarangira.
na yakaisha.
Bienvenu twabanaga nawe,
Tulikuwa tunaishi naye,
Bienvenu yari inkingi y'umuryango.
alikuwa nguzo ya jamaa.
Bienvenu ni we kuri abana bababwiye,
Hivi watoto wamesema,
twari twaramubwiye ngo ntitwebwe turi abana, uzadutegeke uko ushaka.
tulikuwa tayari tumemwambia sisi ni watoto na wewe uwe unatuangalia unavyotaka.
Niwe warebaga abana bose,
Na yeye alikuwa anatazama watoto wote,
hanyuma akaza ibyo adashoboye akatubwira ngo nimukore iki.
na vile vinavyomzidi anakuja anatuambia mfanye hiki.
Niko kari akazi ka Bienvenu.
Ni hiyo ilikuwa kazi yake.
Bienvenu agejeje ejo bundi
Alipofika hapo juzi,
araduhamagara ngo nituze,
akatuita akasema tukuje.
ati mumanuke natwe turaza
Akasema mshuke na sisi tutakuja,
tugirire ifete hariya i Kalemi.
twende tukafanye sherehe Kalemi.
Ndetse nshaka kumubwira ngo se iyo aretse n'indi azasiga mu rugo.
Nikajisikia kumwambia siuache, nani utaacha nyumbani?
Arambwira ngo yaba byari bikunze ngo na Butoto aze.
Akaniambia ingewezekana hata mtoto naye akuje.
Bienvenu yashitse umunsi wa kabiri,
Amefika siku ya pili,
ikintu yambwiye cya mbere,
alichoniambia cha kwanza,
yarambwiye ngo mama, ngo nazaga forota inzoga ngo mbabarire,
ameniambia mama, nilikuwa na kunywa pombe kiuficho, nisamehe.
ngo kuva uyu munsi umbabarire.
Tangu leo nisamehe.
Kuko Bienvenu yagiraga amafungo y'iminsi w'iposho wose w'akantu
Kwa sababu alikuwa na siku ya mafungo kila siku ya 6 ya wiki tangu utoto wake.
kuva ari umwana mutoya, ngo bucye butesha ugatangira kunywa inzoga.
Siku moja ikafika akakeuka njia akaanza kunywa pombe.
Mererwa nabi, ndaguma ndamusengera,
Nikasikia vibaya, nikaendelea kumuombea.
ngo buce ejo bundi araza arambwira ngo mbabarira, byararangiye.
Hapo siku moja akaja akaniambia, mama unisamehe, yameisha.
Arambwira ngo mama,
Akaniambia, mama,
ati nzi ko uzi ugenda ubabaye, ibyo uzi ubonaho byose mbabarira.
najua unatembea ukiwa na huzuni, lakini kwa kila jambo unaloliona kwangu unisamehe.
Nabifashe nko muri burage,
Nikayachukua kama mtani,
kuko twari ko tumugirira ifete yiwe yo kuvuka.
kwa sababu ilikuwa ni sherehe yake ya kuzaliwa.
Ariko icyantangaje,
Lakini kilichonishangaza,
yarashitse abwira murumuna we ngo naze amwereke kode y'itelefone.
alipofika aliita mdogo wake akamwambia aje amuoneshe password ya telefoni.
Ndamubaza se Bienvenu, kode yawe kuraja kwereka abandi gute?
Nikamwambia, Bienvenu, ni nini unataka kuonesha watoto password yako?
Arambwira ngo yereka ayibereke.
Akaniambia acha niwaoneshe.
Naho yavuye hano yeretse umwana
Tena alikuwa ametoka hapa amemuonesha mtoto kodi ya banki.
ikode yo kuja muri banki, ngo ashike arambwira ngo reka nyimwereke,
Alipofika akaniambia acha nimuoneshe, ni ndugu.
ni umuvandimwe. Tugira ifete yiwe.
Tukafanya sherehe yake,
Bienvenu ntiyararwaye,
hakuwa anagonjwa,
nta kantu na kamwe kari kamuriho.
hakuwa na kosa lolote.
Ariko Bienvenu yashitse jewe narwaye,
Lakini yeye amefika tayari mimi nikijisikia mgonjwa.
kumva simpaye ndibwa, ariko nkumva mu mubiri wanje ndakonje, meze nabi,
Nilikuwa nasikia siumwi popote, lakini najisikia kibaridi kwa mwili.
kumva natakaye cyane,
Najisikia nimepotea kabisa.
kugeza ubwo muzehe yambwiye ati ubwo ufite iyo mari yo gukorora none ni cyo cyaguteye.
Mume wangu akaniambia huenda ni kwa sababu una homa na una kigozi.
Ati nywa imiti. Ndamubwira ati nta miti noneho nzakunywa, ndaretse.
Akaniambia kunywa dawa, nikamwambia sitakunywa tena dawa, maraba naacha.
Araza Bienvenu ngo ashike akora utuntu mu nzu yariko akora
Bienvenu akaja akaanza kufanya kazi vidogo vidogo nyumbani, ilikuwa ni kazi za kutuaga.
two kudusezera. Umugabo aramubwira ngo naho ise aramubwira ngo nahaguruke ngo aje kumwereka iparaseri,
Baba yake akamwambia njoo niende nikakuoneshe uwanja.
kuko nje ndi umusirikare, ejo nogenda cyangwa se ngapfa,
Akamwambia kwa sababu mimi ni mwanajeshi naweza nikaende kesho ama nikafariki,
kugira ngo muzomenye iriya paraseri.
ili muwe mnajua parcel ile.
Aramubwira ngo nahoshe bagende.
Akamwambia njoo twende.
Aramubwira ngo se ntitujana na mama?
Akamuuliza hatutaenda na mama?
Aramubwira ngo se ngo nyoko azaza mushiki wawe?
Mume akamwambia mama yako ni dada yako.
Ngo reka tugende twembi gusa.
Ambia acha twende mimi na wewe.
Baragenda, bageze Gisebwe
Wakaenda, walipofika Kisebwe
aramubwira ngo ntagenda jewe ntagiye.
akamwambia hataendelea ikiwa mama haendi.
Baragaruka, bashitse mu rugo ndababwira ati: "Se mwagezeyo?"
Wakarudia. Walipofika nyumbani nikamwambia mmefika mlipokuwa mnaenda?
Arambwira ngo ye ntibagiye.
Wakasema hapana, hawakuenda tena.
Ngo habe mu gitondo cy'iyinga
Ilipofika asubuhi ya siku ya Mungu
arampamagara, arambwira ngo nimbyuke gira tugende kureba iparaseri.
akaniita, akaniamsha, akaniambia njoo twende kuangalia parcel.
Ndamubwira ngo se ntimwari mwanze, ntimwagiye mwenyine?
Nikamwambia mbona mlikuwa mmekataa mmeenda peke yenu?
Nti jewe ni umunsi w'iyinga ndaja gusenga singenda,
Nikamwambia mimi ni siku ya Mungu, nitaenda kuomba, sitaenda huko, na ninajisikia mgonjwa.
kandi ko numva ndwaye. Arambwira ngo yaye nutagenda natwe ntitugenda, ngo hoshi tugende ureke kugenda gusenga kuko ejo nanjye nzazamuka nje mu kazi.
Akaniambia kama wewe hauendi na sisi hatutaenda, wewe acheni twende kwa sababu kesho mimi nitaelekea kwa kazi.
Numvishije gutyo
Niliposikia hivyo
ndubaha, ndamubwira nti hoshi basi tugende.
basi nikaheshimu, nikamwambia twende.
Turamanuka turagenda ngo dushike Gisebwe,
Tukaenda, tulipofika Kisebwe
turamuhamagara araza, ngo ashike aradutambuka aja kwa Gadi.
tukamuita, akaja na akapita mbele yetu akaenda kwa Gadi.
Ngo ashike kwa Gadi arahicara, tuguma kumuhamagara.
Alipofika kwa Gadi akakaa kidogo, tukaanza kumuita.
Araduhamagara aratubwira ngo ari kuri resitora yo kwa Gadi.
Akatuita akatuambia iko kwa restaurant ya kwa Gadi.
Turamubwira ngo sohoka gira uze udusange hano.
Tukamwambia toka utukute.
Araza ashitse twinjira muri bajaje
Alipofika tukaingia kwa bajaji,
turazamuka ngo tuje gushika kuri stade,
tukapanda. Tulipofika karibu ya stade,
umuntu wari udutwaye aratubwira ngo nahabaza basigara,
mtu aliyekuwa anatupeleka akasema ni hapa watu wanabaki.
kuko twagiye duha dutera urwenya cyane nje nawe.
Kwa sababu tulienda tukitania mimi naye,
Ndamubwira nti se wakwemeye ukadushitsa hariya wana?
nikaambia ule bwana asikubali utufikishe hapo mbele.
Arambwira ngo namukundishije cyane, ngo kuba mpaye ngena ntera urwenya n'umwana wanje, ngo nimposha anjane.
Akasema mama, umenipendeza sana kwa sababu unafanya utani na mtoto wake, acha nikubebe.
Aratujana tugeze imbere turururuka, Bienvenu ari muzima
Akatupeleka huko mbele, tukashuka, Bienvenu akiwa mzima,
arururuka, nanje ndururuka, nije wari hagati
nikashuka naye akashuka, ni mimi nilikuwa katikati na baba yake akashuka.
na sarururuka. Turagenda ntitwavuye nk'aha na hariya ku muryango.
Hatukufika kama hapa na hapo kwa mlango.
Isi arahindukira aravuga ngo tugiye tutavugishije shefu.
Baba yake akasema, tunaenda bila kuongelesha chef.
Ndamubaza ngo se kwa shefu nihe?
Nikamuuliza kwake ni wapi?
Arambwira ngo inzu ya shefu ngiyi.
Akaniambia nyumba yake hii.
Ndahindukira, kurya mpindukiye ngiye kurangiza kwa shefu,
Nikageuka hivi, kugeuka tu niangalie hiyo nyumba ya chief,
numvishije gusa ko avuga ngo Jesus.
nilisikia tu anasema Jesus.
Mpindukiye gutya mbona yagogomye ariko aragenda.
Nilipogeuka nikaona anaanza kugonja akirudia nyuma.
Nterera ikarita, ndeba umusoda twari kumwe kera yamufashe,
Tayari nikaona mwanajeshi tulikuwa naye amemkamata,
ngo agire ngo aramufata barananirwa bombi baragenda, ndamufata
akamzidia kilo, wakaanza kuyumba wote, nikamchukua
ngo tuje kumwisa hasi,
karibu tumfikishe chini,
numva ko asohora urwuka.
nikasikia anatoa hewa.
Ndamubaza se Bienvenu uhuye n'iki?
Nikamwambia Bienvenu, nini nakufikia?
Ntiyamvugishije.
Hakunijibu
Uko iryo jambo yavuze ngo Jesus,
isipokuwa hilo neno alilosema Jesus.
Bienvenu ntiyavuze, arika hasi.
Bienvenu hakusema, akashuka chini.
Ngo agere aho ngo ahumure agiye kundeba,
Alipotaka kufungua macho kuniangalia,
sanga amaraso yose yisutse mu maso.
nikakuta na damu inamjaa machoni.
Ndavuga ngo Mana ni iki kikibaye?
Akasema Mungu, ni nini hii?
Ngo twike hasi, Bienvenue ararangiza.
Tulipofika chini tu akakata.
Bienvenue ntiyiganyiye.
Hakulia, hakunungunika.
Bienvenue yari abizi kuko ari umugeni wa Kristo agiye kugenda.
Alikuwa anajua kwamba ni bibi harusi wa Kristo.
Imana yo mu ijuru ishimwe. Bienvenue yagiye ari umugeni.
Bienvenue ameenda akiwa bibi harusi wa Kristo.
Bienvenue yagiye abizi.
Alienda akijua.
Itorero rya El Shaddai,
Kanisa la El Shaddai,
mupoe sana.
Pole.
Tumewapatia pole kwa sababu Mungu alisema kwamba Bienvenue atamaliza miaka 33.
Mwihangane kuko Imana yari yabonye ko azamara imyaka 33.
Le 5 Bienvenue amemaliza mwendo wake wa dunia.
Ndabizi neza ko yasoje urugenzi rwe rwo mu isi.
Bienvenue ntiyari umwana wanje gusa.
Bienvenue hakuwa mtoto wangu pekee.
Njewe ubwanje sinagize ibyishimo byo kubona umubyeyi.
Mimi binafsi sikuwahi kupata furaha ya kuona mzazi.
Ntabwo nabanye n'umubyeyi wanje, sinanamubonye no mu maso.
Sikuwahi kuishi na mzazi wangu, sikumuona hata kwa macho.
Sinagize ibyishimo byo kubana n'abasaza banje.
Sikuwahi kuwa na furaha ya kuishi na kaka zangu.
Ariko abana banje bari barabaye basaza banje,
Lakini watoto wangu walikuwa kama kaka zangu,
bamara umubabaro wose.
wakanimaliza huzuni yote niliyokuwa nayo.
Ariko nuko niko byagenwe.
Lakini ni hivyo imeonekana.
Ndabihanganishije.
Basi natoa pole kwenu.
Bienvenue, ugende neza.
Bienvenue, wende vizuri.
Wari umukunzi wanje, wari musaza wanje, wari data.
Ulikuwa rafiki yangu mpenzi, ulikuwa kaka yangu, ulikuwa baba yangu.
Hari umwanya yabwiraga abandi akababwira ngo muze mureka twegere mama kuko ari we yari imfubyi,
Kuna wakati mmoja alikuwa anawaambia wenzake, acheni tumsogelee mama kwa sababu ni yeye yatima
ngo ariko tumumare umubabaro.
na tumumalize hiyo huzuni.
Bienvenue, wankoreye byinshi
Umenitendea mengi
kandi upfuye tudafitanye ikibazo.
na unakufa sina shida na wewe.
Ugende neza, Imana yo mu ijuru izakwakire.
Wende vizuri, Mungu wa mbinguni akupokee.
Icyo nzi cyo,
Nachojua kabisa
mfite umubabaro ariko sincitse intege.
nahuzunika, lakini sifi moyo.
Icyo niteguye ni uko tuzabana mu ijuru.
Nachojua tutaishi na wewe mbinguni.
Napfushije impfu nyinshi,
Nimepatwa na maafa mengi,
ariko impfu z'abana banje ziri mu kuntangaza.
lakini vifo vya watoto wangu vinanishangaza.
Umwana wanje wa mbere yahwereye ahaye aseka, afite ibyishimo byinshi.
Mtoto wangu wa kwanza amekata roho akiwa anacheka kwa furaha.
Yari yararwaye, ariko umunsi wo gupfa araseka gusa, aragenda ararangiza.
Alikuwa amegonjwa, lakini siku ya kufa alikuwa akicheka mpaka akakata.
Uwa kabiri yarangije ahaye asenga.
Wa pili amemaliza akiomba, na Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe cyane. Uwa gatatu yarangije ahaye yirega.
Watatu alimaliza akitubu.
Sinari mpari, ariko abo bari kumwe banzaniye ushuhuda wiwe.
Sikuwepo, lakini wale walikuwepo wamempa ushuhuda.
Bienvenue arangije adusezeye kandi yihanye ibintu byose.
Bienvenue amemaliza akitubu na kutuaga kila kitu.
Nkaba mbwiye Mugema ahari
Namwambia mume wangu Mgema alipo,
ngo yihangane, dufite ibyiringiro.
basi avumilie, bado tuna imani, tuna matumaini, tuna matumaini.
Dufite ibyiringiro. Imana iyo ikoze ibi ngibi
Mungu akifanya jambo kama hili,
iba ifite ibindi yateguje.
anakuwa ana mipango mingine.
Ntiducitse intege, dufite ibyiringiro.
Hatuvunjiki moyo, tuna matumaini.
Hariho urubuga bagiraga abana ba makuru ba nyina wabo.
Walikuwa na platform pamoja na watoto wa mama yake mdogo.
Serugo ndababwiye ngo mwihangane,
Nawaambia Serugo mvumilie,
kandi ku rubuga rwanyu
na hapo kwa hiyo platform
ntimucike intege.
msife moyo.
Icyo muzabura muzampamagare ndi Bienvenue.
Mtakachokikosa muniite, mimi ni Bienvenue.
Muzabana n'barumuna ba Bienvenue, muzobana na nyina wa Bienvenue,
Mtakuwa pamoja na wadogo zake, mtakuwa pamoja na mama yake.
muhumure turi kumwe.
Farijikeni, tuko pamoja.
Tukaba tuvuze nanejejwe n'ikintu kimwe gusa,
Nimefurahishwa na kitu kuona
kubona abantu bari aha ngaha bangana gutya baje.
watu wako hapa,
Bienvenue yagiye nka minisitiri.
umati wa watu kama na huyu ameenda kama minister.
Nabonye abantu baje guherekeza Bienvenue nyumva ndakomeye.
Nimeona watu walikuja kumshindikiza nikasikia anaimarika.
Nkaba nihanganishije umuryango wa manyana yanje
Natoa pole kwa jamaa ya baba yake mkwe
ahari muri Canada,
anapoishi Canada,
yihangane n'umugore we n'abana.
avumilie na mke wake na watoto.
Ibi niko Imana yateguje.
Ni hii ulikuwa mpango wa Mungu.
Nkaba nihanganishije Mukamarehemu Pascal,
Natoa pole pia kwa mke wa marehemu Pascal.
mbwira Mugisha ngo yarako tubaza akatubwira ngo se mwebwe ntimuzamuhamba.
Alikuwa akiniambia, ananiambia nyinyi hivi hamuzikaki.
Birambabaza cyane, ndavuga ngo kubera izo mpamvu
Nikasema kwa hiyo
nzihangana nzana umurambo wa Bienvenu umwana azabibone.
nitavumilia mpaka nilete maiti ya Bienvenu waione.
Mugende mubwire kwizera
Muende muwe na imani
kuko tuzamubona Bienvenu, tuzamusanga mu ijuru.
kana kuwa tutamkuta mbinguni.
Imana ituganze twese abari bacitse intege, dukomere kuko dufite inzira tuzacamo.
Mungu awe nasi sisi wote tuliokuwa tukivunjika moyo, tuimarike kwamba tuna njia tutakayopitia.
Ntitubereye kuba ngo tugire umubabaro turenge
Hatupashwi kuzimia kwa hali ya huzuni kama wale wasiokuwa na matumaini.
nk'abatagira ibyiringiro. Ni ukuri Bienvenu, urupfu rwa Bienvenu njyewe rwantejeje iyindi ntambwe ntarindimo.
Kifo cha Bienvenu mimi imenifanya kupiga hatua nyingine ambayo sikuwa naipiga.
Abana banje bantejeje kwizera ntaringira.
Watoto wangu wamenifanya niwe na hali kubwa ya imani ambayo sikuwa nayo, na leo nakuwa mwenye imani,
N'ubu mfite kwizera kandi nzi kuko tuzabasangayo.
ninajua tutawakuta.
Nkaba mbabwiye abantu bose, shikama, mwatakaje umuntu,
Na ninawaambia watu wote, shikama mmempoteza mtu,
nabuze ngo mugende mwihangane,
nasema mvumilie, mvumilie.
mwihangane, Imana yo mu ijuru yamukunze.
Mungu wa mbinguni amempenda.
Bienvenu yanicaje ambwira ikintu kimwe, arambwira ngo arimo kumva umutima w'umubwira ngo afashe imfubyi n'abapfakazi,
Amewahi kuniketisha akaniambia nasikia roho yake namwambia wasaidie wajane na mayatima.
ngo azabone abana b'imfubyi b'abapfakazi b'abasirikare ukuntu bagenda,
Akaniambia anavyotazama gisi wajane na mayatima wa wajeshi wanavyotembea, anajisikia kuhuzunika.
ngo akumva arababaye, arabikora abitaye hagati.
Akaifanya, angalau anayacha njiani, lakini nachojua,
Ariko icyo nzi kuko abo yasize
najua aliowaacha
bazabikomeza bakabijana imbere.
wataendelea na kuendelesha kazi hiyo.
Tukaba duhaye abasirikari bari hano pole, mwapfushije umwana wari ufite amajambere yo kubajana imbere,
Tunatoa pole kwa wanajeshi wote hapo. Mmempoteza mtoto wenu, alikuwa ni mwana maendeleo kwenu,
ariko uwo abakunda Imana na yo ntizikunda.
lakini mjue kwamba yule mnayempenda pia na Mungu anampenda.
Ngaho Yesu abagirire neza mwese, Bienvenu agende neza, tuzamusanga mu ijuru.
Basi Mungu awatendee mema nyinyi wote. Bienvenu aende salama, tutamkuta mbinguni.
Amen.
Asante.
Subscribe to Papa Legend TV.